Hivi mchungaji na Nailatu wako wapi? Mbona siwaoni?
Nailati ametoka kidogo, ameenda sokoni, lakini hatachelewa kurudi.
Mchungaji yuko ndani anafanya maombi.
Ah, okay. Na vipi kuhusu hawa wachawi, hawakusumbui?
Yaani tuseme, labda niseme tu kwanza asante sana kwa kunileta hapa. Toka umenileta hapa, amani ya Bwana imenitawala. Ni tofauti na zamani. Zamani nilikuwa kama kasongo. Nilikuwa ni mtu wa kukimbia kimbia sana. Sema nini? Mchungaji kaniomba kitu. Nizitoe hizi nywele.
Na mimi mwenyewe namuunga mkono kwa sababu hizo nywele zilivyokaa kaa vile kichaka. Fanya uzitoe hizo nywele, alafu angalia hicho kidudu ulivyokiweka hapo juu.
Imekuwa vizuri kupita hii njia. Naona mpo Malava Boy mmejiachia wenyewe, si ndio? Mmechezea mabinti wangu we, kisha mkawabwaga. Hizo zenu zina sukari? Na wauliza hizo zenu zina sukari?
Sio mimi, labda huyu.
Ah, we mimi bisho wa Yesu wewe.
Bishoa Yesu wa Yesu utakuwa wewe. Naona mna mali mpya. Ninaona hamnijui. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya ambacho hamtosahau. Paka weusi nyie. Twende mwanangu.
Twendeni ndani, mmeshatibua. Twendeni ndani.
Hawa ndo wachawi wenyewe hawa.
Oa babu, utanimwagia maji sasa. Kama una usingizi rudi ulale. Ah, fresh tu. Oa, nikwambie kitu. Yaani usiku wa kuamkia leo mimi siuelewi kabisa. Yaani naamka mwili wote unauma, makoo, yaani kama vile nilikuwa nakula mawe.
Ni wewe ni mimi? Maana mimi mwenyewe nimeamka hapa ni shingo yani haieleweki, yani inauma mwili mzima yani kama vile hauna nguvu hivi.
Sasa ni nini?
Shalom, shalom.
Salama mchungaji.
Shalom mchungaji.
Mmeamkaje?
Tumeamka salama lakini sio salama sana. Mimi na ndugu yangu hapa ni shingo zinauma, makoo yanauma, alafu mwili kama vile hauna nguvu hivi. Yaani hata hatuelewi sio shida ni nini.
Ni kweli kabisa.
Sasa nisikilizeni niwaambie. Msifikiri kwamba kuwa karibu na mchungaji ama kuwa karibu na mimi ndio mmeshamshinda shetani ama mmemkimbia. Hapana. Ila nimekuwa nikiwafundisha kila leo, jamani, jifunzeni kuomba. Ninaposema kuvaa silaha za imani ni kuomba na kumkataa shetani na mambo yake yote. Nimewafundisha mara kadhaa hapa. Ombeni mnapoamka, ombeni mnapolala, mwiteni Mungu kwenye magumu yote, maana yeye mwenyewe amesema, niiteni nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Jamani, jifunzeni kuomba.
Sawa mchungaji.
Njia pekee. Njooni tuombe.
Wanakiri jina lako, wahuni wamegeuka, wanahubiri Injili kwa jina lako Yesu. Kijiji kimebadilika.
Hivi wewe mbona hauhudhurii vikao? Wakati unaelewa kabisa kila kilinge kina taratibu zake. Sasa sijui nini ambacho haukielewi, nini msichokijua.
Sikia nikwambie, sio kwamba hatuhudhurii vikao, si ndio? Vikao tunahudhuria, lakini hizi taratibu mlizojipangia nyinyi wenyewe, wewe na Sofia mmejipendelea nyinyi wenyewe, si ndio? Aya, mwanangu Zawadi, mmetuona wakazi gani? Huyo ni mtoto wa kuja juzi tu Kilingeni, bado umemkabidhi Kilinge eh? Una maana gani? Una maana gani umemkabidhi Kilinge? Kila kitu umemkabidhi yeye. Kwa sisi tumuonekana wajinga eh? Nyie mmejipendelea tu nyinyi wenyewe, si ndio? Sasa basi, nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Kama mmeamua hivyo, basi fanyeni nyinyi wenyewe yenu na sisi tutafanya ya kwetu. Mimi na Zawadi mwanangu tutafanya ya kwetu. Sijui umenielewa au hiyo imekuingia?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila ninyi mambo mnayapeleka haraka sana, yaani mnataka mambo yaende haraka haraka. Taratibu za vilinge haziko hivyo, sio? Ni leo.
Eti taratibu za vilingi haziendi hivyo. Yaani nyinyi mnajikuta kwamba hivi nyinyi ni mwamba sana, alafu sisi mnatuona mafala, si ndio? Yaani nadhani nimeongea nimemaliza kwamba fanyeni yenu Na sisi na Zawadi tutafanya ya kwetu. Nadhani nimeeleweka. Nikirudia sana utakuwa ni uongo. Kwa heri.
Yaani hawa watu sijui ni watu wa namna gani, ila hawajajua nini kinaendelea. Ngoja niwaone, ila watakalia misumari. Ese, habari za kazi?
Karibu.
Asante. Nisaidie sabuni unipe na soda 500.
Sabuni ya 500 na soda.
Ndio.
Brother, sabuni hii hapo ipo. Na soda pia nazo.
Ndio.
Lakini sitokuhudumia kwa sababu mimi nilipohitaji kukuhudumia wewe ile siku ulitoka hapa kwa kunikaripia, ulinipokea ukaondoka ukaenda. Sasa leo fanya tu kama siuzi.
Kumbe hauuzi, si ndio?
Siuzi wala sikuuzii wewe.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ah, usinitishe bwana, tembea huko.
Kijana. Kijana. Kijana.
Karibu, karibu, karibu.
Mawazo yako wapi?
Ndugu yangu, hizi kazi zina changamoto sana. Kuna yule jamaa alokuja ile siku, kuna siku moja aliwahi kuja hapo, alikuwa anatafuta mkate. Yule jamaa uliopishana naye pale amekuja hapa. Baada ya kutoka hapa, tunaangalia pesa zangu, hamna hela.
Pole sana. Lakini nawiwa kukuambia jambo. Yaani iko hivi. Kwenye hiki kijiji chenu kuna mambo ya kutisha. Kuna vitu ambavyo katika ulimwengu tu wa kawaida hawezi kujua mpaka uingie katika ulimwengu wa kiroho. Kijiji kimejaa wachawi, kijiji kimejaa ushirikina. Sasa nisikilize kwa makini, haya yote yanaweza kuishi, sina nielewa, lakini tafuta muda uje kwangu, sawa?
Una maana gani?
Na labda nikwambie kitu kimoja. Maandiko matakatifu yanasema mambo yote ni ubatili mtupu. Baada ya Yesu Kristo kumwaga damu yake pale msalabani, wote tukawa huru. Hivyo basi, ukimkiri yeye, haya ambayo nayazungumza sasa hivi yanakuwa historia. Usiongee sana kijana, utakuja pale nyumbani. Ninaomba kuna sabuni, nipatie sabuni kijana. Lakini muwe makini sana na hiki kijiji chenu. Ukipata nafasi njoo nyumbani,
Aya, karibu sana.
usipuuzie, sawa?
Hivi kumbe huyu huwa ni mchungaji eh? Okay, sawa.
We mtoto, kwenu hakuna wakubwa?
Wapo.
Sasa kama wapo, uona pishanaji na mimi hapa hata usalimii.
Wewe nikusalimie kama nani?
Nimesimama kijiji, Kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu linavunja